Ya kuongezeka kwa kusambaa kwa virusi vya corona. Zuhura Yunus anasimulia zaidi.
Waumini wanakusanyika katika msikiti huu kwenye mji mkuu siku moja kabla ya Ramadhan. Wanakaa mbali baina ya mtu na mtu, lakini wanatakiwa hata wawe hapo. Kwa wengi kuswali nyumbani haiwaingii akilini.
जमात में शरीक होने की, क्योंकि ये उम्मत जो है, आप देखें ना, ये जमात और इज्तिमाइयत इस उम्मत का ख़ासा है।
Mkusanyiko wetu ndio uhalisia wa umma huu. Kutuzuia kukusanyika kwa kuswali nyumbani ndio utakuwa udhaifu wetu.
अगर ये इससे महरूम हो जाती है तो फिर तो ये उम्मत का एक बहुत बड़ी कमज़ोरी का सामने आ जाता है।
अगर वो आबाद हैं, थाने आबाद हैं, फ़ौज की बैठकें आबाद हैं, मंडियाँ आबाद हैं, bank और दीगर तमाम दफातर वो आबाद।
Ikiwa vituo vya polisi, kambi za jeshi, masoko na mabenki yako wazi, kwa hiyo kwa nini misikiti ndio adui pekee wa virusi?
Virus एक वो सिर्फ मस्जिद दुश्मन है, उसने मस्जिद में आना है। थोड़ा सा हमें।
Huku serikali ikiwa inatoa ujumbe wenye utata kuhusu suala la kujifungia ndani, maeneo mengi bado yako wazi. Hali halisi katika eneo hili la makazi ya Islamabad inaonyesha kinachotokea kunapokuwa na mchanganyiko katika uongozi wa juu. Watu wanatakiwa wawe wamejifungia ndani eneo hili baada ya mlipuko wa virusi hivi karibuni, lakini kwa sasa kila mmoja yuko nje. Licha ya misikiti mingi kufuata amri ya serikali ya kukaa mbali mbali wakati wa swala, imamu wa msikiti mmoja ujulikanao kama Red na wafuasi wake wanakataa kutii.
Unajua, tunaendelea na swala ya Ijumaa, sio kuanzia leo, lakini tangu virusi vya korona vilipoanza kusambaa. Tunatoa mawaidha ya Ijumaa, lakini pia tunahakikisha tunakutana na kupeana mikono baada ya swala. Tunaamini Mungu, ni imani yetu, kifo ni zawadi.
Wataalam wanaonya kuwa mifumo ya afya nchini Pakistan itashindwa kuhimili maambukizi yatakayosambazwa na mikusanyiko wakati wa Ramadhani. Lakini Waziri Mkuu Imran Khan anasisitiza kuwa serikali hii itasubiri kuona iwapo swala za Ramadhani kweli zitaongeza maambukizi. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Beryl Lombani. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo haya yanayoangazia zaidi janga la corona. Nchini Kenya watu 16 zaidi wameambukizwa ugonjwa huu wa COVID-19 na sasa idadi ya walioambukizwa imefikia 336. Sehemu zingine duniani kumekuwa na jitihada za kuangalia maslahi ya raia wanaohitaji msaada zaidi. Wengi kote ulimwenguni wamejikuta katika hali hii, lakini mataifa ya Ulaya na Marekani yanaonyesha kuwa na utaratibu aina fulani wa kuwashughulikia watu ambao wamepoteza kipato. Bara la Afrika wanajitahidi. Je, wamefanikiwa kwa kiasi gani? Kujibu swali hili naungana na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na jamii kutoka Nairobi, Tony Watima. Karibu Bwana Watima. Je, barani Afrika kuna baadhi ya maeneo watu wanapewa chakula na wengine hata pesa. Msaada huu unafikia walioathirika na kuna utaratibu?
Asante sana. Kwamba tumeona kuna nchi zimepeana fedha kufikia wale watu wameathirika kwa hii janga la COVID. Tukiangalia kwamba Kenya wameweka fedha kwa hiyo shughuli, lakini hatujaangalia njia mwafaka kwamba vile zile pesa zinafika kwa wale wenyewe wale wameathirika ama wale hawawezi kujimudu kwa huu COVID period. So shida ni kwamba hatujaona kama Kenya.
Haya, tunaomba radhi. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Beryl Lombani. Tutarejea baada ya muda sio mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanayoangazia zaidi janga la corona. Na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo linaonya kuwa uvamizi wa nzige katika eneo la Afrika Mashariki huenda likahatarisha maisha ya watu milioni 20 ambao tayari wanakabiliwa na njaa na kuongeza athari ambayo imesababishwa na COVID-19. Kundi la pili la nzige linatarajiwa kuwa mara 20 zaidi ya walioshuhudiwa mwaka jana. Ethiopia, Somalia na Kenya ndio mataifa yaliyoathirika zaidi, kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
Kizazi kipya cha nzige kinazaliwa Kenya. Shirika la Umoja wa Mataifa linakadiria kuwa idadi ya nzige itaongezeka mara 400 wakati wa kuvuna mwezi Juni. Wakulima wanajaribu yote wawezayo kuwadhibiti, lakini juhudi zao hazitoshi na wadudu hao wanaendelea kuenea.